Ni mchezaji huyo namba 6 ambaye ana sifa ambazo Ngoma hana wala Sale hana, na kimsingi inawezekana mpaka leo bado hatujauona ule ubora wa Ngoma, kwa sababu Ngoma so far anatumika kwenye position isiyokuwa sahihi ya kwake. Mara nyingi sana Ngoma Simba amekuwa anatumia kama namba 6 and then wanamwacha Kanouté, Chama waende mbele zaidi, lakini kimsingi Ngoma ni forward thinker ambaye naye anahitaji uhuru wa kwenda mbele zaidi ili apige zile pasi zake mpenyezo. Kwenye accuracy za pasi ndefu, pasi fupi, nadhani Ngoma ni one of the best kwenye ligi yetu. Kwa hiyo inawezekana Ngoma pia bado na yeye hajapatiwa mtu sahihi wa kusimama nyuma, kuweka ulinzi, kufanya kazi chafu, kupiga vigingi na kila kitu, afu yeye akapata uhuru wa kwenda mbele zaidi. I think so ninge prefer Kanouté na Ngoma wacheze pacha. Nadhani ingekuwa combination nzuri zaidi. Kwa upande wa Inonga, ninakuwa ninapata wasiwasi pia kuelekea hata kwenye mechi ngumu ya Yanga. So inawezekana nikamwambia kazi Kennedy, nyanyua vaa. Tunahitaji wachezaji ambao wako committed kwa ajili ya kuitumikia brand ya Simba. So napata wasiwasi. Mkaniambia Hansi ulisema. Lakini ukiachana na hilo, Inonga anatakiwa kuwa professional. Okay, unahitaji kuondoka, lakini cheza vizuri, maliza vizuri msimu wako, and then watu wa Simba watakuaga, watakumiss. Lakini sio poor performance game in game out, hauko committed tena kuitumikia team. I don't know. Huyu anasema kwa sayansi yangu inanionyesha safu ya ulinzi kwa upande wa Simba ni mbovu, hali ya kuwa Shomari Kapombe na Shabalala I don't know, message imekimbia. Wanasema vipi kuhusu Kramo? Kramo mpaka msimu ujao. Wewe anasema Eris ana staff lini? Bana, vipi Azizi anabaki? Hii issue mimi sikutaka hata nizungumze kiukweli. Yaani issue ya Azizi sikutaka nizungumze kabisa. Hii issue ya Azizi ilibidi nichukulie muda nije kuizungumzia.